Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, anajiita Mrs. Lutaaya. Mrs. Lutaaya ni Mrs. Lutaaya au Boss Lady mwenyewe. Mrs. Lutaaya au Boss Lady mwenyewe, mmoja kati ya mwanadada ambaye ana pesa alafu anajikubali kweli kweli. Watanzania wampendi kwa sababu alidai kwamba watoto wenu wanasoma kwenye shule ambazo hata hazieleweki, nyewe wenyewe mnalala na cockroach ndani. Alafu siku moja bwana Zari yuko anapanga panga vitu vyake, mara ghafla pap, sijui cockroach ikawa imepita, watu wakaanza kusema hiye, jamani, mbona hata Zari Boss Lady cockroach zipo? Haya bwana, tuko na Zari Boss Lady hapa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video pamoja na picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa katika harakati zake za huko South Africa. Tayari kasharudi kwa sababu nilikuwa nawaleteaga video mbalimbali kipindi hapo Uganda, lakini sasa hivi inavyoonekana tayari amesharudi zake South Africa, yuko anaendelea na biashara zake. So unajua tena mfanya biashara huyo maana yake hatakiwi kukaa sana sehemu nje ya biashara zake, na kama ambavyo Juma Lokole jana niliweza kukuletea story, anasema kwamba hivi Zari Boss Lady pekee ndo hufanyaga kazi, mbona sijawahi kumuona mwanaume wake akiingia kazini? Mbona hata sijawahi kumuona mwanaume wake labda ameongozana na Zari Boss Lady kwenda ofisini? Watu wakasema bwana, sasa hivi sio lazima mtu afanye kazi hizi za fidhi, wanaita nini hizi kazi ngumu ngumu za kuonekana, za kutumia manguvu na nini. Kuna watu wengine sasa hivi wanafanya kazi wamelala kitandani, ili mradi ana PC yake au ana simu yake ana intaneti yake, basi mtu anafanya kazi huku akiwa hata amelala, unajua zile. So yeah, tuangalie jamani hapo video Zari Boss Lady akiliekea zake kazini. So mwanake mume wake inawezekana akawa na kazi zingine jamani, tofauti na hizi ambazo Zari Boss Lady mnamuona anazifanya au zile ambazo wewe unazifanya, akawa na kazi zingine ambazo labda yeye mwenyewe apost kwenye mitandao ya kijamii au haziwezi zikaonekana hata sehemu ambayo anaishi, labda anafanyia kazi zake tu kwenye PC whatever, lakini ni mtu ambaye ana kampuni zake, ana kampuni ya kuuza magari Uganda kule, kuagiza magari, kuuza spare pia za magari. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi, ana biashara zake. Sema ndio hivyo, hataki sana kupost kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu labda hapendi show off, unajua zile. Tuangalie jamani hapo video.
Sema kwa mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea, ninapo mimbali sijui katofika sababu tembea, sikia habari nkakesha na ngojea, kabariki jalali kamikaurika muziki mwili ukatoka mama kadhania kama movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, nikasindano mtu na nyuzi mwenzenu auzazi na kujitia kitandani mjuzi, eti nataka kukusa paka badala ya mbwa nipaka mzazi. Wivu kanifanya kagombana kuna marafiki kumwambia mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kuipinga nafsi kwa Nairobi kanambia si mapenzi basi nang'ang'ania kimiswa na gudu na wanipe mbona sikomi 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 pale napoita sikomi, mbona mbona nyamaza sasa nafanya maseto kya Mungu siwezi zegea, mejifunza kesho siwamini wacheza sinema. Oi, lupatia mateso siwezi kumeza, siwezi sema ndo maana sikushangaa ile kutoka system. Wanasema kitanda ukitandika chetu kilalie, kajitia kama.
Yatawisha kila kiza kikitanda kabisa, machozi minilia penzi kati ya barabara. Achana penye waidari ilimuonga bahari kwenda pia na mimba, mwisho siku akaipima ila katunuku ZARI Tanzania dume ya mwali livyomshenzi kachiti moyo naambia nasibu sasa mapenzi baba nang'ang'ania mabutani ananambia sema mapenzi basi nang'ang'ania kiumizwa na kuju kesho na mwingine. Mbona jamani, mbona jamani, mbona mbona mimi najiuliza. Wanasemaga mapenzi safari, napopita ndo jinsi najongea, ninapo mimbali sijui katafika sababu tembea, sikia habari nkakesha na ngojea, kabariki jalali kamikawika muziki mwili kutoka kama kadhania kama movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, nikasindano mtu na nyuzi mwenzenu kauzazi na kujitia kitandani mjuzi, eti nataka kukuza paka badala ya mbwa nikaoza. Wivu kanifanya kagombana na marafiki, ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi, nang'ang'ania majaribu kuipinga nafsi,